Mwandishi wa habari wa Tanzania Navy Kenzo, bonge moja la show.
Yes. Bless, bless. Thank you. Thank you so much.
Mmejisikiaje kuwepo katika jukwaa ambalo vile vile tunao wasanii wakubwa haswa Cassper, Future?
Yes. Kwa kweli ni jukwaa kubwa sana, ni kitu kikubwa kutokea Tanzania na kwa kweli tunafurahi kama Navy Kenzo pia kuwepo kwenye sehemu kubwa kama hii. Ni moment ambayo mara nyingi haijirudii. Kwa sisi tunajivunia sana kuwepo, tumeperform, tumeona mashabiki wetu wakipenda vitu ambavyo tumewaandalia na kwa kweli tunafurahi sana kuwepo kwa moja wa wasanii ambao wameperform kwenye Castle Lite Unlocked. Yeah.
Kitu kimoja ni kwamba hamuonekani nyumbani, lakini mnafanya show nyingi sana nje. Kitu kiko wapi? Yani tatizo liko wapi hapo, au nini kinajitokeza?
Msanii kufanya show kimataifa ni kumshukuru Mungu kwamba mziki wetu umefika mbali, tunapata opportunities kubwa sana na kwamba kuna mafans around the world zaidi ya tu ya nchi yetu, ambaye ni nchi yetu ndio imefanya mziki wetu ukafika huko. Kwa hiyo tunajisikia vizuri, lakini mbona nyumbani tunafanyaga show? Tulipiga hatua nzima jamani.
Baada ya hapa tunaendelea na Europe. Tutaenda Australia na vile vile tutaenda Marekani. Europe yetu ilikuwa ianze July mpaka Oktoba, lakini tumesogeza mbele kidogo, kwa hiyo tutatangaza new date, mtaona tu, lakini tour inaendelea, itakuwepo.
Yes.
Yes.
Show kama hizi kubwa, safari kama hizo zinajitafsiri kuwa ni mafanikio
Yes.
Very true, very true.
Exactly. Ni kati ya
kivipi? Kimauzo?
sisi kama wasanii nyimbo yetu ku cross border number one ni mafanikio makubwa sana. Inamaanisha fan base yetu ni wide. Album yetu imeweza kufika kwenye nchi nyingi sana ambazo inatushangaza. Ni nyimbo ambazo hata Tanzania unakuta bado watu hawajazikamata. Tumekuwa tukiweza kuzi perform na kuziimba, imetupa sana faraja, ni mafanikio mengine. Na yes, album yetu mauzo tutayatoa nadhani mwezi ujao, yamekuwa ni mazuri sana na tunamshukuru Mungu.
Very true. Yes.
Inaweza ikawa ni kitu ambacho ni big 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 nani big achievement kwetu Navy Kenzo.
Yeah. Achievement. Yeah. Kama tulivyoenda Israel, ni nchi ambayo hawaongei Kiingereza wala hawajui Kiswahili, lakini nyimbo kama Kamatia inaimbwa na tulivyoenda tulipiga 4 concerts.
Wala na hatukutana hata na Mtanzania mmoja. Yeah.
Kwa kweli watu walikuja, sisi wenyewe tulishangaa
Na tulikuta nyimbo moja kwenye album ilikuwa the topest song kwenye club zao pia.
kwenye club, yeah, ambayo nyimbo inaitwa Bless Up. Nadhani watu mtakuwa mnaijua.
Bless Up ipo kwenye album ya A.
Tuzungumzie udhamini, ufadhili, jukwaa la Castle Lite
Exactly.
Yeah,
Yes.
Unlocked.
hey.
Castle Lite imejipanga sana for sure.
Very true.
Kila kitu walichofanya ni international level kwa sisi ambao tumeshaona majukwaa ya international.
Very true.
Stage imekuwa ni kubwa sana kwa kweli, nimekuwa nikitafuta hata kona zingine natamani hata nikae chini maana nimetembea mpaka nimechoka.
Yeah.
It's beautiful, the setup, the lighting, the organization, the sound, the back, everything is
Yeah. Very true. Very true. Very true.
Tungependa wafanye nini zaidi?
Mimi nadhani waendelee yani kasoro ziwe kama 4 hivi kwa mwaka.
labda haya nzuri.
Sio moja. Watu wangu tunamheshimu sana na tungependa kuperform naye Bajaji akiwepo. Ndio maana tayari tulipoperform uliona verse mbili tayari.
Yeah. Ndio, yeah, tukumweka.
Ni mtu ambaye kwanza ni rafiki yetu, ni kama family. Kwa hiyo tukiperform naye siku akiwepo utamsikia pale live. Tunataka watu experience ile.
Okay, tuombee itakuwa kwenye
Yeah.
Asante.
jukwaa la Unlock la Castle Lite.
Yes, walilete tena.
Endeleeni kuwakilisha Tanzania vizuri.
Walete tena wepo.
Bless.
Hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya, mapenzi tele.
Yes.
Bless sana.
Asante sana.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah, all right, great stuff.